Asante sana Abdul Fatah Musa, naomba sasa tujikite katika moja kati ya haya po, maanake nitakujua namna ambavyo unaangalia sasa zipi athari zake kwa siasa za jeopolitiki, useme siasa za kilimwengu katika haya. Mojawapo ni haya mashambulizi ya Israel ya vifaa vya elektroniki na kimya ambacho kilizuka baada ya hapo, hasa hasa kutoka mataifa ya magharibi, ukiacha kauli ndogo ndogo ambazo zimetolewa kuhusu mashambulizi hayo. Lakini la pili ni kuhusu kuporomoka kwa Assad na athari zake ambazo zitasukuma sasa ulimwengu, manake tulikuwa tumeambiwa au tumesikia kwamba panatajwa kubadilishwa kwa sura au ramani ya kisiasa ya Asia Magharibi au Mashariki ya Kati. Nini athari ya matukio haya ambayo tumeyataja?
Tukianza na hili tukio la shambulio la Israel la kutumia vifaa hivi vya mawasiliano vya pagers ndani ya ardhi ya Lebanon. Suala hili kwa hakika limewapa hofu watu wengi kuhusiana na suala zima la usalama wa mawasiliano ya utumiaji wa mitandao ya kijamii, utumiaji wa vifaa vya elektroniki vya mawasiliano katika hali ambayo kwa muda mwingi watu wamekuwa wanaamini kwamba utumiaji wa vifaa hivyo ni jambo ambalo lina usalama, na hasa tukiangalia kwamba hata kundi la Hizbullah lenyewe kiongozi wake Said Hassan Nasrullah huko nyuma aliwakataza wanachama, wanamgambo, wapiganaji wa Hizbullah kutumia simu hizi za mkononi za mawasiliano kwa hofu ya masuala ya kijasusi ambayo labda yanafanywa na adui wao mkubwa Israel, au vile vile kuweza kusababisha maafa mbalimbali katika masuala labda hata ya mahusiano ya taarifa za binafsi za watu au taarifa za watu binafsi. Lakini namna ambavyo Hizbullah ilivyotaka kutumia mbinu hii ya kutumia vifaa hivi kama njia iliyokuwa na usalama zaidi, ikiwa ni katika masuala ya mawasiliano yao na vile vile hata katika suala la usalama wa kimaisha, kilichofanyika kupitia kadhia hii ni jambo ambalo kwa kweli limeleta mtikisiko na hofu kubwa juu ya suala zima la usalama wa vifaa vya mawasiliano na namna ambavyo watu wanaweza kudhurika kirahisi kutokana na njia kama hizi ambazo mpaka sasa suala hili lenyewe limebaki kuwa ni kama ni kitendawili na fumbo kuweza kujulikana kwamba ni nani hasa moja kwa moja wamehusika katika mpango huu, pamoja na kwamba taarifa mbalimbali za vyombo vya habari, taarifa za uchunguzi zinaonyesha kwamba huu ni mpango ambao Israel ilikuwa imeanza kuandaa miaka kadhaa nyuma, pengine hata karibu ya miaka 10 nyuma, kwa ajili ya kuja kufanya kitendo kama hiki dhidi ya makundi kama haya Hezbollah au maadui zake kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo hili ni suala ambalo kwa kweli limeacha masuala zaidi kuliko majibu katika kuona ni jinsi gani ulimwengu wetu ulivyokuwa hauna salama ya kutegemea kwamba watu wanapotumia vyombo mbalimbali vya mawasiliano wanaweza kuwa katika salama na kuto kufikwa na matatizo yote ambayo yanaweza kahatarisha maisha yao, yanaweza kaathiri kuwapa hata ulemavu, kama ambavyo tunajua kwamba tunaambiwa wanachama wengi sana wa Hezbollah walipata ulemavu wa kupofuka macho, watu kuweza kukatika viungo vya mwili kutokana na shambulio hili. Lakini kuhusiana na suala la pili ambalo umeniulizia la suala la kuanguka kwa utawala wa Syria wa Bashar al-Assad, utawala wa kibasi ambao umekuwepo katika madarakani nchini Syria kwa zaidi ya miongo 5. Hili ni suala ambalo kwa hakika na hasa baada ya Marekani kupata rais mpya Donald Trump anayetazamiwa kuja kuapishwa mwezi Januari mwakani, ni suala ambalo kwa mtazamo wangu litaleta mvutano mkubwa sana katika eneo hili la Mashariki ya Kati, na hasa hasa kwa kutilia maanani sera ambazo Israel imeonyesha imekusudia kuzifuatilia na kuzifanyia kazi, nazo ni za kupanua mamlaka yake ya kijiografia katika eneo hili kuanzia ndani ya ardhi za Palestina kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Hata vile vile kuna taarifa za kuweza kutaka kuanzisha vitongoji katika eneo la ukanda wa Gaza. Lakini pia baada tu ya kuanguka utawala huu tumeona kwamba Israel imepanua eneo lake la kijiografia kwa kuingia zaidi ndani ya ardhi ya Syria, pamoja na kwamba tayari inakalia kwa mabavu miinuko ya Golani ya Syria. Na kwa upande mwingine ni kwamba suala hili limeleta suala zima la mvutano wa nguvu za kijiopolitiki katika eneo hili la Mashariki ya Kati, kwa sababu tumeona kwamba katika mpango huu, pamoja na kwamba kuna taarifa za Marekani na Israel kuhusika kwa kiwango kikubwa.
Kuandaa mpango huu, lakini nchi ya eneo hili ya Uturuki nayo imeonekana dhahiri shahiri. Nadhani kama sitosahau ni katika mazungumzo yetu yaliyotangulia nyuma tulipojadili suala la Syria, Bwana Ahmed Rajab alieleza kwa uwazi kabisa namna gani Uturuki imekuwa na mkono mkubwa katika masuala haya ya Syria, na tumeona katika siku mbili hizi tatu zilizopita waziri wa mambo ya nje wa Uturuki amefika Syria mapema na ameonyesha ni jinsi gani nchi hiyo ilivyokuwa na nia ya kuhakikisha kwamba itakuwa na sauti, itakuwa na mkono katika siasa za Syria baada ya kuanguka utawala wa Bashar al-Assad. Na wakati huo huo tumemsikia rais mteule wa Marekani Donald Trump naye pia akitoa kauli kwa namna fulani ya kuishutumu Syria kwamba kumradhi, ya kuishutumu Uturuki kwamba katika suala la Syria imefanya vitendo ambavyo havikuwa vinaonyesha kuwa ni vya kirafiki kwa maslahi vile vile ya Marekani. Kwa hivyo hili lote linaonyesha ni namna gani kwamba Syria sasa inataka kuwa ni mbuzi wa kafara au inataka kufanywa kwamba ni keki ya mvutano baina ya madola ya eneo hili la Mashariki ya Kati na madola ya nje ya eneo hili kwa ajili ya maslahi yao mbalimbali, ikiwa ni ya kisiasa au ya kijeshi au hata vile vile ya kiuchumi, kwa mtazamo mpana zaidi juu ya suala hili. Kwa hivyo suala la Syria nadhani katika kipindi cha mwaka ujao wa 2025 litakuwa na nafasi kubwa katika kuwa na taathira ya masuala ya kisiasa na kijeshi ya Mashariki ya Kati, hasa tukikumbuka pia kama ambavyo tumewahi kuashiria kwamba mabadiliko yaliyotokea Syria yameathiri kwa sehemu kubwa sana mikakati, malengo na mipango ambayo Iran imekuwa ikiyafuatilia katika eneo hili, hasa hasa msimamo wake wa kuunda makundi haya yanayoitwa makundi ya mukawama katika kukabiliana na Israel kutokana na uvamizi wake katika ardhi za Palestina.
Asante Abdul Fatah Musa kwa mchango wako huo. Bila shaka tuelekee sasa kwake Gwapo Mwakatobe akiwa Sumbawanga nchini Tanzania. Gwapo, kwako nataka nipate yaliyojiri barani Afrika kwa ujumla wake. Bila shaka yako ambayo ameacha alama nzuri na ambayo ameacha alama ya kusikitisha huko tuendako, pia ambayo anatupa tamaa ya kutengenekewa huko tuendako. Gwapo, kwako wewe.
Naam, nashukuru. Ni kweli yapo mambo mazuri yaliyotokea barani Afrika kwa mwaka huu 2024. Naweza kusema yapo ambayo ni chanya na yapo ambayo ni hasi, lakini pia kabla sija yataja moja baada ya jingine, niseme tu kwamba mwalimu wangu hapo Ahmed Rajabu amegusia yale ambayo kwa kweli na mimi nilikuwa nataka niyataje, likiwemo ambalo linahusiana na dhuluma ya ngono ambayo alianza nalo lililotokea Ufaransa. Kwa kweli hiyo imetia aibu na udhalilisha ubinadamu wetu kwa kweli. Na sisi wengi, pamoja na kwamba Waafrika wengi si wazungu, lakini wameona kumbe wazungu nao ni wachafu, pengine kuzidi sisi ambao tunaambia ni wachafu, ni wachafu zaidi, hasa inapokuja kumdhulumu mwanamke. Maana Ahmed Rajab atakubaliana nami kwamba hata mpaka leo kuna wanawake ambao wanapata mshahara chini ya mwanaume wa chini, hata kama wana nafasi moja na ofisi moja. Niseme tu kwamba sasa hiki kilichotokea Ufaransa, ndugu mwenyekiti, kwa huku barani Afrika sasa tunaonekana sisi ni bora kwenye masuala ya ngono. Tulikuwa na tukio pia linalofanana kwa mbali na hilo lililotokea kwa Pelicot. Kuna kijana mmoja huko Guinea ya Ikweta anaitwa Baltasar Ebang Engonga. Yeye hakubaka mke wake, na hata ambao alikuwa anatembea nao si tu kwamba hawakuwa wake zake, lakini ni watu ambao alikuwa na ridhaa nao pia. Hakuwa mmoja kama huyo ambaye alimdhulumu mke mmoja tena wa kwake kwa tutasema huku wanasema mande, yani kualika watu wengi wamdhalilishe mtu ambaye ni mke wake. Baltasar Engonga yeye alikuwa ana ridhaa zaidi ya wanawake 400 alitembea nao, lilitikisa sana nalo barani Afrika. Lakini sasa anaonekana kumbe hakuwa na hatia kubwa kama walivyo wazungu wa Ufaransa, huku anaonekana ni kidume wa mbegu. Ila pia nashukuru sana Ahmed Rajab, umegusia swala la Mayotte. Mimi naniuma sana kwa sababu nitegemea Komoro yenyewe ingekuwa mstari wa mbele kwamba hiki ni kisiwa cha kwetu, sio cha Ufaransa, bali kinakaliwa kwa mabavu, na ndio ambao wamewasaidia kwa kweli pakubwa. Kwa hiyo Afrika kama ilivyofanya Mauritius kuweza kupata visiwa vyake vya Chagos, Anafahamu hapo Ahmed Rajabu na Abdel Fattah. Nilitegemea pia nguvu hizo hizo Mauritius walizozitumia, Mayotte irudi Komoro. Mayotte si ya Ufaransa, ni ya Afrika, ni ya Wakomoro.